Huyu ni PA wangu, permanent assistant, sema amen.
Yes.
Na Mungu amemtendea mambo makubwa sana toka alivyokuja mkononi mwangu.
Amen.
Labda kwa kupitia tu, wakati anakuja hapa alikuwa na issue ya kifamilia.
Yes.
Sawa eh?
Ndio baba.
Ambayo mwenza wake alikuwa amefungwa ndani. Sema amen.
Amen.
Alikuwa amefungwa wakati unakuja hapa, ilikuwa ni miaka mingapi?
Tangu ilikuwa 2019.
Ilikuwa ni miaka mingapi alikuwa ndani?
Alikuwa ndani kama mwaka hivi.
Ni mwaka, ilikuwa miaka miwili au mwaka?
Mwaka.
Ametoka akiwa na miaka miwili.
Yes.
Kwa hiyo alivyokuja hapa, baada ya kuletwa yeye na dadake na mamake akaja na yeye akaja na familia nzima, nikawatabiria na nikafanya nikamtoa mume wake ndani. Sema mimi nakupa msikie.
Amen.
Mwanangu, uongo kweli?
Kweli baba.
Nikamtoa, mimi ndo nilimtoa ndani.
Amen nabii.
Ilikuwa ni kesi ya kuonewa, alionewa, lakini sio kesi ya kutoka.
Ndio.
Yes.
Sawa?
Amen.
DP na Magufuli na kila kitu ilishathibitisha.
Yes.
Lakini mimi ndio nilimtoa ndani. Sema amina.
Amen.
Nilimtabiria na nikamwelekeza, mama njoo. Naomba hii ni habari ya baraka. Familia nzima njooni hapa.
Amen.
Kimbieni njooni hapa, familia nzima.
Amen.
Na baada ya kumtabiria, kumwombea, na akaenda akawaleta, akamleta huyu.
Amen.
Na baada ya huyu, huyu akamleta huyu na dada yake.
Amen.
Diana mlikuja siku moja.
Ndio.
Na ni wakati huo huo moja familia nzima hii ikaja.
Yes.
Na huyu ni mtu wa safari. Akaanza kupinga kidogo mambo ya nabii si na nini. Baadaye alipokuja hapa ikanoga. Sema amina kubwa sikia.
Amen.
Ananipenda kishenzi, sema amina.
Amen.
Yeye kokote yuko, mimi yeye ni baba yake. Sema amen.
Amen.
Kwa hiyo sasa hii ni familia moja, wamekosa hapa wanaume, wale watoto wa kiume na wengine na dada yao mkubwa.
Yes.
Lakini huyu mama ndio na tunamuita Auntie Lulu, Auntie Nuru.
Auntie No.
Hawa wote ndio wanamuita Auntie Nuru. Sema amina.
Amen.
Piga kelele, sema Auntie Nuru.
Auntie Nuru.
Auntie No.
Ana wajukuu 10. Simumpungie mkono labda hii.
Amen.
Ah, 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 ah.
Na alikuja actually amezeeka, lakini sasa hivi ni binti.
Yes.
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 Amen.
Si ndio mwanangu?
Amen.
Si ndio? Sema amina kubwa sikia.
Amen.
Kwa hiyo wamebarikiwa kwa mkono wangu na wamekuwa wa baraka sana katika madhabahu hii.
Yes. Amen.
Na kati ya familia ambao ninawategemea.
Yes.
Unaposema baba anakutegemea, jivunie hiyo nafasi.
Amen.
Amen.
Ya kwamba kwenye akili ya baba na kwenye moyo wa baba mpo, ikiwa kwa kutaka na kutenda pia.
Yes.
Amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Amen. Hivi naongea na mtu mmoja hapo?
Yes, Nabii.
Yes, Nabi.
Hayo ni mambo ya rohoni, ni watu wanaoambatana, wanaoandamana na mafuta ndio wanapata hiyo neema.
Yes. Amen.
Amen.
Ya kwamba yani ikiwa ni kutaka na kutenda pia.
Yes.
Tunaye nabii wetu na nabii ni wetu na nabii ndio baba yetu na nyumba yetu, tunaye kuhani ambaye ni Makondeko basi.
Amen.
Amen.
Naongea na mtu mmoja hapo.
Amen.
Yes.
Baada ya miujiza mingi na matendo makubwa, huyu kuna kipindi akaachishwa kazi na nikasimama naye na nikamrudisha kazini.
Amen.
Na chochote anachotaka kitendeke, ananipigia simu na mimi natoa tamko na natendeka muda huo.
Amen. Yes.
Uongo mwanangu?
Amen.
Amen.
Uongo mwanangu Rich?
Kweli kweli.
Sema mimi nakusikia.
Amen.
Na wanajua nguvu ya kuambatana ipo kwenye utii wa mafuta na dhabihu.
Yes.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Utii wa mafuta na nini?
Na dhabihu.
Dhabihu.
Ninapofundisha hivi au ninapoongea hivi, nawasaidia. Paulo anasema nimezungumzia hayo ili kuwaonyesha wengine waweze kufuata mfano.
Amen.
Amen.
Yangu ya wainue.
Amen.
Amen.
Na baadhi ya hao watoto, hasa huyu wa kizungu, huyu hapa hasomi hapa nchini. Hivi ninavyomuona namuona anasoma Uingereza.
Amen.
Amen.
Sema mimi nakuba sikia.
Amen.
Amen.
Ni watu wakubwa ambao wanajua mafuta ya baba ni nini.
Yes.
Amen.
Na moyo wangu ukajawa na uchungu na furaha kama baba. Nilikutamkia nini? Nimekuwa nakutamkia mara nyingi, lakini ongea hii mara ya mwisho.
Ulisema baba, ulisema mwanangu, kabla ya mwezi wa 6 utaenda kuendesha gari lako.
Utaenda kuendesha gari lako.
Ndio.
Nilikutamkia hivyo.
Ndio.
Na nimekuwa nakutabiria habari za gari na nyumba kwa muda gani?
Muda mrefu.
Nimekuwa nakutamkia mara nyingi.
Ndio, lakini juzi yani uliongea kwa uchungu sana ukasema mwanangu, kabla ya mwezi wa 6 naenda kumiliki gari lako, kwa sababu umekuwa ukiona nikiendesha magari ya ndugu zangu, lakini uliniambia kwamba kabla ya mwezi wa 6 utaenda kumiliki gari lako. Na
Nilikuwa na uchungu kwa sababu nilimuita nikamwambia mgeni yuko hotelini, wahi uende ukamchukue.
Yes.
Sema amen.
Amen.
Na wengine hapa akili zenu, mimi nataka akili za watu waliovuka mpaka.
Amen.
Amen.
Geuke jirani yako, simama juu, mwambie akili yako ivukage mpaka. Achaga ujinga wa kilokole.
Akili yako ivukage mpaka.
Mpaka wacho jinga wa kilokole.
Hivi naongea na mtu mmoja hapa.
Amen.
Amen.
Rudi kwenye kitu kae. Nikampigia simu. Nikamwambia pia yuko wapi? Akaniambia niko nyumbani. Nikamwambia wahi haraka sana. Inatakiwa kabla saa 5 ufike hapo uende ukamchukue mgeni. Sema amen.
Amen.
Na alipokuja protocol akaniambia amefika. Nikamwambia mruhusu aje. Nikampa funguo, akaniambia baba, nimekuja na gari. Nimekuja na nini?
Na gari.
Na gari. Naomba unielekeze mgeni yuko hoteli gani? Kuna hoteli nyingi ambazo wageni wanazilala, anazijua. Sema amen.
Amen.
Nikamwelekeza nende hoteli fulani. Akaenda akamchukua mgeni. Tumemaliza ibada, ana watoto na mvua sijui ilinyesha, akasubiri kwa sababu yani hiyo ni tabia yake. Sema amen.
Yes.
Akaondoka akampeleka mgeni. Kesho akaja akamchukua mgeni. Sipatagi shida kwa ajili ya wageni. Umeelewa vizuri eh?
Amen.
Mungu wangu bado hajakuaibisha kwa baraka.
Amen.
Sema mimi nakubasikia.
Amen.
Sasa tuambie nini kimetokea.
Ulivyonitamkia hivyo, mimi nilipokea kwa sababu mara nyingi ukiwa ukinitamkia kitu napokea na kinaenda kutokea kweli. Kwanza niongelee kama ulivyosema ile tulivyokuja hapa kwa ajili ya kesi ile. Ulinitamkia. Mimi nilikuja hapa mgeni. Sijawahi kukanyaga madhabahu yoyote yani. Na hamna mtu atanitoa hapa. Kwa hiyo nilipofika ukaniambia hivi, huyo mtu anaenda kutoka tarehe 28 mwezi wa 8, ukataja hadi siku, na ndio siku hiyo hiyo aliyotoka.
Kuna watu wanaroga.
Amen.
Hivi kuna watu wanashangilia mpaka kule nyuma.
Amen.
Amen.
Rudia tena, nilisema atatoka tarehe ngapi?
Hey.
28 mwezi wa 8 mpaka siku ukataja. La kesi ilikuwa ni ngumu sana, tulitoa pesa nyingi hakutoka, lakini ukasema atatoka na hamtatoa hela yoyote tena kuanzia sasa.
Na nini kikatokea?
Alitoka siku hiyo hiyo na tarehe hiyo hiyo.
Nilitaja siku gani?
Ulitaja Ijumaa tarehe 28 mwezi wa 8.
Baba la baba.
Sema fire.
Fire.
Nikataja siku na tarehe na mwezi.
Yes, Yes.
Hivi unajua kuna watu wanaroga humo ndani.
Fire, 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 fire.
Kuna watu wanaroga humo ndani. Na walikuja hapa wameonga mpaka wamemaliza hela zote. Sema mimi nakusikia.
Amen.
Amen.
Magari yote aliyokuwa nayo waliuza wakaonga. Yaani kuonga ni kwamba ili kesi iwe rahisi.
Yes.
Amen.
Ndugu yao atoke.
Amen.
Yes.
Lakini ikagoma ndio ikawa ngumu. Geukie jirani yako mwambie baharia ni huyu hapa baba.
Baharia ni huyu hapa
Baharia ni huyu hapa.
Hivi naongea na mtu mmoja hapa.
bwana.
Amen.
Yes, sniper.
Unapokubali moyo wako kutii,
Yes.
Yes, sniper.
utakula mema ya nchi.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo akatoka na yuko huru mpaka leo.
Yuko huru mpaka leo. Nilipofika hapa ukanipa maelekezo ya kinabii nikafuata. Ukaniambia hii ngoma yani soon. Lakini sasa mimi nikawa siamini. Ni kweli hiyo tarehe uliyosema akatoka.
Ndio ukaamini.
Ndio nikaamini.
Amen.
Sniper flash ready.
Amen.
Asharadi.
Usipoamini the sniper anadumu wa kuaminiwa.
Amen.
Kwa sababu neno langu halidondoki.
Yes, sniper.
Amen.
Watu wanatambika hapa katikati.
Fire.
Am I talking to somebody?
You are talking.
Haya, sasa kutokea hapo Mungu ametenda mengine mengi.
Mengi sana.
Sasa tuambie kuhusiana na unabii wa gari.
Kuhusiana na unabii wa gari ulivyoniambia kwamba mwanangu utaenda kumiliki gari kabla mwezi wa 6. Mimi nikawa naona tu masiara. Lakini ni kweli tarehe 5 mwezi wa 5 nilinunua gari yangu mpya.
Ufunguo uko wapi? Ufunguo? Umekuja na gari? Oh, nilisahau kukwambia uje na gari.
Hapana.
Aya, ya.
Leta ufunguo, leta ufunguo, leta ufunguo.
Yes, yes, yes.
Watu hawataki. Tarehe 5 mwezi wa 5.
Yes, sniper.
Leo nakwenda kuweka gari wakfu katika jina la Yesu. Watu wengine wana wivu, ungeshangilia upokee gari.
Napokea.
Walioshangilia wapokee gari.
Napokea.
Walioshangilia wapokee gari.
Napokea.
Walioruka juu wakajenge majumba.
Napokea.
Hey, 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 hey. Umejisikiaje mwanao kununua gari?
Nimejisikia furaha. Maana nimesikia furaha, yani uchungu lakini furaha.
Amen.
Furaha.
Kwa sababu siku ile tulikuwa tunapikia watoto pale nje. Pia ulinikuta pale nje, huyu alikuja na gari la ndugu yake. Tukauliza, tukaongea maneno mawili matatu, lakini ukasema Mwanangu kabla mwezi wa 6 atanunua gari.
Pale getini.
Amen.
Nikakwambia mwanangu kabla mwezi wa The sniper anajipenda na mjanja alipakwa mafuta kijanja.
Yes. Flash Mambo mwenyewe.
Tabiri kijanja inatokea kijanja.
Ay, ay,
Kuna watu aliyeruka juu apokee gari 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 gari.
Napokea, napokea, napokea.
Hey!
Yes.
Hey! Sema fire.
Fire.
Am I talking to somebody?
You're talking.
Nimekumbuka pale getini. Unajua Mungu anatenda mpaka unabadilisha mwendo.
Yes, sniper.
Atatenda
Waondokee miondoko sniper wakujue.
Hata watu wakashangaa.
Aha.
Hivi naongea na mtu mmoja hapa Pokea pesa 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 pesa.
Mambo mwenyewe. Napokea, napokea.
Sema fire mara tatu.
Fire, fire, fire.
Kwa hiyo mama, we kama mama unawaambia nini kuhusiana na nabii muuaji?
Ninachosema ni kwamba tusiache kuja mahala hapa. Ukweli mimi jinsi nilivyokuja nilikuja niko tofauti sana. Mpaka midai nimefika hapa. Yaani najiona mimi niko juu sana.
Amen.
Mungu wa maana hapa sio wa mchezo eh. Sio wa kuchezea. Nabii muuaji ni muuaji kweli kweli. Anafanya
Juzi ndugu yako alikuwa anaumwa, nabii alisemaje?
Kweli nilikuwa na ndugu yangu anaumwa. Nabii akaniambia yuko kwenye jeneza. Mtoto wa kaka yangu.
Na wakati huo alikuwa ICU, si ndio?
Na alikuwa haongei, atikisiki, hafanyi chochote. Nabii akaniambia funga kwa maombi. Tutamwombea. Na akafanya maombi. Huwezi amini. Siku 3 napigiwa simu. Naambiwa mwanao anataka kula bila kutumia mpira.
Oh yes.
Kwa hiyo akaanza kula bila kuondolewa ule mpira.
Amen.
Baada ya siku 3 akapelekwa hospitali. Aliambiwa na uvimbe kwenye ubongo, kwenye kichwa. Kwa hiyo baada ya pale wameenda akamtoa mpira wa kujisaidia wa nini, anaongea, anatembea, anafanya kila Mzima.
Yuko mzima sasa. Kama una mgonjwa yote apokee afya katika jina la Yesu. Aliinua mikono juu, mgonjwa wako atakufa ataishi.
Amen.
Piga kelele, sema flash aradi. Geukie jirani yako mshike bega, mwambie hivi unakuaga wapi? Hapa pananogaga babu.
Hivi unakuaga wapi bana? Hapa pananogaga.
Mwambie hapa kuna zile sheria nyingi nyingi.
Hapa hakuna zile sheria nyingi nyingi.
Sema amina.
Amen.
Na hayuko hapa, yuko mkoani.
Yuko mkoani.
Kwa hiyo alipona kwa imani kwa sababu na yeye pia ni mtu ambaye ni Muislamu lakini ana imani ya kupokea.
Anaamini.
Anaamini.
Na kwa sababu wewe uliyesimama unaamini, imani yako inasafiri na inamgusa siamini.
Amen.
Kwa hata kama ndugu yako anakunywa pombe, ana mitala na nini, wewe simama kwa ajili yake. Ndio maana nakwambia uko hapa kwa ajili ya familia yako.
Amen.
Na mama yako na babako hawataona jeneza.
Amen.
Hawataki, nasema hawataona jeneza.
Amen.
Wala jeneza litaonekana kwenu katika jina la Yesu.
Amen.
Nimesikia sherehe za anameremeta, anameremeta, anameremeta.
Amen. Amen. Amen.
Hey!
Hey!
Wewe ndio umewaleta wote.
Ndio.
Kilichokushawishi mpaka ulete familia nzima ni nini?
Nilikuja hapa kwa ajili ya Beverly.
Aha.
Alikuwa anaumwa.
Beverly si ndio huyu?
Ndio huyu hapa.
Kakake Brian yuko wapi?
Yuko nyumbani.
Okay.
Alikuwa anaumwa, alikuwa anasumbuliwa na degedege. Kwa sababu nilivyomleta hapa nilikuwa nimeshahangaika hangaika sana kwa ajili ya yeye ili kupona, kwa sababu alikuwa hata akiumwa mafua alikuwa lazima aanguke nimpeleke hospitali hata kama ni kipele. Ilikopo ni hivyo, masindano alichomwa sana.
Kwa hiyo ulipokuja nini katokea?
Nilipokuja hapa alikuwepo hawezi hata shuleni, alivyoanguka mara ya mwisho alikuwa akapoteza kabisa kadi, amesahau, watu wakimwambia ile A for hapo alikuwa hajui chochote. Lakini nilivyokuja hapa ukamchukua na ukamlaza madhabahuni. Ilikuwa ni siku ya Jumamosi, ilikuwa ibada ya mzabibu. Ulimlaza madhabahuni na ukasema kwamba wewe mwache tu hapo. Kwanza mimi nikashangaa, huyu anamlazaje madhabahuni tu?
Haya ni maombi ya aina gani?
Kwa sababu ulimchukua tu ukamkombatia ukasema mpelekeni pale alale. Basi baadaye ukaja ukampa mzabibu, ukaniambia huyu ameshapona. Nikakaa baada ya wiki ndo nikaanza kuona mabadiliko ya shule, kwa sababu alikuwa hata akiongea alikuwa anang'ata ulimi.
Ulimi ule mzito, maneno hayasikiki.
Maneno hayasikiki. Maana wakati yuko shule kabla sijamleta hapa alikuja kuniambia kwamba mama mpigie dadi nikiwa darasani Maneno yanapotea. Kumbe alikuwa anashikwa na kigugumizi akiwa darasani, mimi nilikuwa sijui. Akawa akiongea anatoa hadi ule udende kama vile anang'ata-ng'ata meno. Kwa hiyo nilivyomleta hapa, baada ya kumlaza pale madhabahuni, ile hali ya yeye ulimi kuwa mzito, kuongea akiwa na kigugumizi ndio kilikata. Ndio akawa anaongea, ni mpaka sasa hivi akiongea kuna wakati na mziba mdomo.
Amen.
Anakuwa anaongea sana.
Na akawa ni mzima mpaka leo.
Mpaka leo ni mzima.
Tatizo lolote halijatokea.
Hata kama
Umekwepo hapa kwa miaka yote hii. Karibia huu mwaka sasa ni watano unaelekea. Si ndio? Umeona Mungu anaponya watu wangapi?
Anaponya watu wengi sana. Hata idadi tu siwezi kusema.
Haya, hata aliyekuleta aliponywa uvimbe.
Uvimbe.
Nani alikuleta? Janet mama mzungu, si ndio?
Alinileta Janet.
Naye alikuwa na uvimbe kwa miaka 10 nikafuta. Sema amina kubwa zigie.
Amen.
Si ungeshangilia kule nikuponye katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Nabii muuaji ni nani?
Yaani nabii muuaji ni ana upendo sana. Lakini mimi napendaga tu kukuitaga ni King of Prophet. Napenda sana.
King of Prophets.
Yeah.
Huu ndio ufunguo wa gari.
Yes, sniper.
Na ni gari mpya kabisa, hata namba tunaweka kesho. Sema amen.
Amen.
Twendeni kwenye gari. Sema amina.
Amen.
Amen.
Na kwenda kuiweka wakfu.
Yes.
Wote wote wote, twendeni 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 twendeni. Twendeni. Watazamaji wetu, hii ni gari ambayo mwanangu ameinunua.
Amen.
Na hapa kuna mfumuko na mtiririko wa magari na majumba yasiyokuwa ya kawaida.
Amen.
Waliosema amina, kama ulivyoigusa gari na ruhusu gari juu yako katika jina.
Amen.
Nasema kama ulivyoigusa hii gari na ruhusu gari kwako katika jina la Yesu.
Amen.
Na kila aliyeshika gari kwa imani, hata kule nyumbani, duniani kote, mpokee magari yenu.
Amen.
Amina. Hii sio watoto wa Gathering of Eagles. Nasema hii amina sio watoto wa Gathering of Eagles. Sema amen.
Amen.
Na sasa ninaweka hii gari na nitaweka gari ya mwanangu Devota wakfu.
Yes.
Ya kwako unakuja nayo hapa muda mrefu katika jina la Yesu.
Amen.
Haya ni mafuta ya ulinzi.
Yes.
Na utakaso. Sema amina kubwa sikia.
Amen.
Amen.
Na haya ni mafuta ya nyota na baraka. Sema amina kubwa sikia.
Amen. Amen.
Nimesema haya magari haitatajwa ajali.
Amen. Amen.
Wala kwenye haya magari hayatatajwa kuharibika.
Amen.
Wala kutatajwa gari kuharibika ovyo ovyo.
Amen.
Na kama haya magari yalivyo mazuri, nimetamka uzuri juu ya wenye.
Amen.
Na watoto wangu wote wapokee uzuri katika jina la Yesu.
Napokea.
Hii gari ni ya mamilioni ya pesa.
Yes.
Ulivyoigusa nimeachilia mamilioni ya pesa mkononi mwako.
Napokea.
Hii gari ni ya mamilioni ya pesa.
Yes.
Ulivyoigusa nimeachilia milioni ya pesa mkononi mwako. Ile gari ya nabii ni ya mamilioni ya pesa. Ulivyoigusa nimeachilia milioni ya pesa mkononi mwako. Sijajua kama kuna watu wanashangilia.
Amen.
Sijajua kama kuna watu wanashangilia.
Amen.
Ya kuvunja kila madhabahu.
Amen.
Na kila madhabahu iliyozuia familia yenu kuendesha magari.
Amen.
Ninasema nimeondoa na mtaenda kuendesha magari katika jina la Yesu.
Napokea.
Sijajua kama mnashangilia mtaenda kuendesha magari katika jina la Yesu.
Amen.
Ninasema hakuna madhabahu itakayonena juu yako kwamba utaendesha gari.
Amen.
Kokote utakakoenda utajazwa na neema ya magari magari.
Amen.
Wote walioshangilia nisikie kwa haraka katika jina la Yesu.
Amen.
Naongea na hii ardhi inaibua mabilionea katika jina la Yesu.
Ndio. Amen.
Na kama hii gari ilivyo mamilioni, watoto wangu wapokee mabilionea.
Napokea.
Ardhi hii nimeongea nayo ya kwamba itatoa mabilionea.
Oh yes.
Aliyeinama akashika hiyo ardhi, uende ukashika mabilioni ya pesa katika jina la Yesu. Uende ukashike mabilioni ya pesa katika jina la Yesu.
Amen.
Ninakutamkia sasa kama baba yako kwamba watoto wangu watastawi.
Yes. Amen.
Na utakuwa kama mti uliopandwa pembezoni mwa maji.
Amen.
Unaozaa matunda kwa wakati wake.
Amen.
Asante kwa ajili ya mafuta ya kustawi.
Amen.
Watoto wangu mwende mkastawi katika maeneo yote.
Amen.
Mtastawi mpaka mtashangaa.
Amen.
Na watoto wenu watastawi kila sehemu mnakoelekea.
Amen.
Baraka ya mbingu imetua juu yenu katika jina la Yesu.
We
Aliyesema mimi napokea hiyo neema katika jina la Yesu. Aliyesema mimi napokea hiyo neema katika jina la Yesu. Baba, nimeongea na ardhi hii na nimeitamkia mema ya kwamba hii ardhi kama watoto wangu walivyopaki magari, watapaki magari na magari na magari.
Amen.
Amen.
Na tutajenga kanisa lenye balkon 3 juu. Watoto wangu watakuwa na safiri na ndege kwenda ng'ambo.
Amen.
Kama wanangu wanavyomiliki magari, mwende mkamiliki biashara kubwa kubwa.
Kuanzia leo nimeruhusu mamilioni na mabilioni mikononi mwenu.
Amen.
Aliyeshangilia hii ardhi kawastaiwishe katika jina la Yesu. Inua mkono wako juu.
Amen.
Nimeweka hii gari wakfu.
Amen.
Amen.
Na neema ya magari wafuatilie.
Amen.
Usitembee tena na mguu.
Amina.
Utakimbia mbio kama mshale wa Jehu.
Amen.
Cheki gari ilivyo zuri.
Amen.
Cheki gari ilivyo nzuri.
Amen.
Ndio uzuri wenu ulivyo.
Amen.
Uzuri wa Bwana ukae juu yenu na kila mnalofanya lifanikiwe mara mia.
Amen.
Aliyesema mimi napokea, pokea, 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 pokea. Pokea katika jina la Yesu.
Amen.
Asante, nimepokea sadaka yako na imekuwa kwa Utatu Mtakatifu, msaidie.
Yes.
Katika jina la Yesu Kristo. Nimepokea na hii sadaka imewaweka wakfu.
Amen.
Imewaweka wakfu katika jina la Yesu.
Amen.
Barikiwe na watoto wako waendelee kuendesha kwa wingi. Fanya haraka, fanya haraka. Asante. Asante. Barikiwe. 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 Asante.
Wale wa ng'ambo
Imba na mimi. Asante. Imekuwa na ninavyomkabidhi mwanangu ufunguo. Sema mimi nakubali sikia.
Amen.
Asante, weka tu. Nimewakabidhi hatima zenu na baraka zenu.
Amen.
Haleluya watoto wa Baba.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wewe pia ingia. Mchuma huo.
Amen.
Weka wakfu katika jina la Yesu. Asante, Mungu awabariki, turudi ndani. Thank you, thank you, thank you. Thank you. Turudi ndani.